Karibu mtazamaji wa Bona TV kwenye sekeseke za kimichezo. Kwenye sekeseke za kimichezo leo tuna nini? Basi endelea kunifuatilia mpaka pale nitakapotamatisha. Cha muhimu na cha msingi, usisahau kutufuatilia kwenye Instagram account yetu, kule tunapatikana kama Bona TV, to follow. Lakini hapa YouTube pia tunapatikana kama Bona TV. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kwenye sekeseke za kimichezo uko nami Salma Rashid Muhomba. Ya kuanza kabisa kwenye sekeseke za kimichezo kitaifa, tunasalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara VPL. Kuna mechi ambazo zitachezeka wiki hii ambayo Simba wao wanasafiri kuwafuata Coastal Union Tanga, lakini Yanga pia wanasafiri kwenda Morogoro kuvaana na Mtibwa Sugar. Hizo ni timu kubwa ambazo zitakuwa ugenini, lakini tukisalia jijini Dar es Salaam, Azam wao watabaki nyumbani pamoja na KMC, hao watakuwa hapa hapa nyumbani. Na michezo mingine, mtazamaji wa Bona TV, kama unavyoiona kwenye skrini yako. Lakini pia tunaendelea kusalia kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Leo Bona Sports, sekeseke za kimichezo, tumepata bahati ya kutembelea Bunju kunako uwanja wa wekundu wa Msimbazi Simba na kuona maandalizi yao ya mwishoni mwishoni wakiwa hapa jijini Dar es Salaam wakijiandaa kusafiri kwenda Tanga. Mazoezi yalikuwaje kama unavyoweza kuona kwenye skrini yako. Lakini pia tumefanya mahojiano na wachezaji mbalimbali akiwemo Meddie Kagere MK14. Huyu hapa tupate kumsikiliza nini alichokiongea, maandalizi yakoje na mipango yao kuelekea Tanga na michezo miwili ambayo imebaki mkononi.
Kitu cha kwanza mimi nashukuru wenzangu, wachezaji wenzangu, kwa sababu hii matokeo haingewezekana kama hatupo pamoja. Hii kusema kama timu wake inatusaidia si wote, hata mchezaji kupata hiyo matokeo. Kwangu nawashukuru sana na nawapongeza. Mafanikio kwanza kuomba Mungu. Kingine we mwenyewe binafsi unajua kitu gani unahitaji. Sasa kwa hiyo kama unajua kitu gani unahitaji, utafanya kazi na bidii, kwa sababu hiyo ndo kazi yako inakulipa. Ndo maana lazima uheshimu na uonyeshe kama hii kitu naitaka, ndo maana ni lazima nipate matokeo. And you have to believe in yourself. Mchezo ujao tunaenda kucheza Tanga na Coastal Union. Final bado tuna bado mechi mbili kabla hatujacheza final. Kwa hiyo mi siangalie final, naangalia mchezo wa kufuata. Mechi zote zilikuwa bora kwangu, kwa sababu ukipata bao sio rahisi. Hata timu mbovu sio rahisi kupata bao. Mtu kama Boko ni mtu mzoefu, anajua kia kufanya, tena ni kiongozi kwetu. Na heshima kwanza kwake, kwa sababu anasaidia timu. Kwa hiyo matokeo yote yanapatikana, yeye anajua nini kinahitajika kwa wachezaji na anatusaidia sana. Sasa kucheza naye kama striker, hiyo naye inaonyesha mchezaji gani unacheza naye, kwa sababu ukicheza na mtu kama huyo mafanikio yote utayapata.
Mtazamaji wa sekeseke za kimichezo, tunahamia kwa watani wa timu ya wananchi Yanga. Timu ya wananchi wao wamesafiri kwenda mkoani Morogoro kuvaana na Mtibwa Sugar, lakini taarifa ambazo zipo mpaka sasa hivi, Charles BONIFACE Mkwasa yeye hajasafiri na kikosi tu. Katika jitihada za kumtafuta Charles BONIFACE Mkwasa, sekeseke za kimichezo kutokea hapa Bona TV, simu yetu haikuweza kupokelewa, kwa hiyo hatukuweza kufanya mahojiano naye na kujua kitu gani hasa kimemsababisha yeye asisafiri na kikosi kwenda Morogoro kuvaana na Mtibwa Sugar. Cha muhimu na cha msingi, mtazamaji wa Bona TV kwenye sekeseke za kimichezo, bado ninaendelea kukumbusha tufuatilie kwenye Instagram account yetu, tunapatikana kama Bona TV kule tufollow, lakini hapa YouTube pia tunapatikana kama Bona TV. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare, tukiwa tunahamia kwenye ungwe ya pili, ungwe ya kimataifa zaidi, na hapa tunamwangazia CR7 Cristiano Ronaldo. Yeye ameweka rekodi mpya kabisa. Cristiano Ronaldo CR7 ameweka rekodi mpya kuwa mchezaji wa kwanza kufunga zaidi ya mabao 50 katika ligi tatu. Hapa nazungumzia Serie A Italia, lakini kuna La Liga Hispania, EPL ya Uingereza. Hiyo ni rekodi ambayo imewekwa na mchezaji Cristiano Ronaldo CR7. Mpaka kufikia hapa sina la ziada. Mimi naitwa Salma Rashid Muhomba. Tufuatilie kwenye Instagram account yetu na hapa YouTube tunapatikana kama Bona TV. Tukutane siku nyingine. Asante.